Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, jamii wilayani Tanga imetakiwa kupanda miti katika maeneo mbalimbali kama shule, hospitali na vyanzo vya maji ili kutunza mazingira. Hayo yamesemwa na Katibu Tawala wilaya Tanga Mikada Mia wakati wa zoezi la upandaji miti katika zahanati ya Kisimatui kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanzania bara.
Eneo letu la Kisimatui tupande miti kwenye zahanati yetu. Hata mgonjwa anapokuja akiona upepo ule wa miti, mwingine anakuja anapona, anarudia getini, hafiki hata ndani. Kwa hiyo tutaona umuhimu wa mazingira ni mkubwa kiasi gani. Hata mkiangalia maeneo yaliyotuzunguka hapa ni ya kijani, mtaona hata majani ni ya kijani. Kwa hiyo sasa ili kuweza kutunza mazingira yetu ni jukumu letu sisi kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba mazingira haya tunatunza kwa kupanda miti, kwa kufanya usafi wa mazingira, ili tuendelee kutunza hata vyanzo vya maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kibinadamu na mengine kwa ajili ya uzalishaji wa masuala mbalimbali ya kiuchumi. Tuna zoezi kubwa bado na tuna jukumu kubwa bado la kuhakikisha tunatunza miti yetu. Kwa hiyo sisi Wanatanga tumekuwa pia mstari wa mbele siku ya leo tukiongozwa na wananchi wa Kisimatui, mmekuwa mstari wa mbele, niwapongeze sana kwa ajili ya utunzaji wa mazingira na kupanda miti yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira bora kwa maisha ya baadaye. Hivi karibuni Mheshimiwa Waziri wa Mazingira Jafo alizindua kampeni ya upandaji miti. Simama na mti kama sikosei. Alizindua kampeni na alianzia mkoa wa Tanga. Alikuja na kipindi kile nakumbuka mkoa wa Tanga tulikuwa wa kwanza katika usafi wa mazingira. Kwa hiyo mtaona ni jinsi gani sisi tulivyo mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu na tunahakikisha kwamba tunakuwa na mazingira ya kijani. Kwa hiyo hata lengo la taifa kwa ujumla tunatakiwa Mheshimiwa Waziri alieleza kwamba tuna almost karibu miti milioni 14.5 inatakiwa kupandwa. Kwa hiyo tuna zoezi kubwa bado na tuna jukumu kubwa bado la kuhakikisha tunatunza miti yetu. Kwa hiyo sisi Wanatanga tumekuwa pia mstari wa mbele siku ya leo tukiongozwa na wananchi wa Kisimatui, mmekuwa mstari wa mbele, niwapongeze sana kwa ajili ya utunzaji wa mazingira na kupanda miti yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira bora kwa maisha ya baadaye.
Naye afisa misitu jiji la Tanga Maajabu Mohamedi akawahimiza wananchi hao kutunza miche hiyo ili iweze kukua, huku afisa mali asili jiji la Tanga Aneni Nyirenda akielezea idadi na aina ya miche iliyopandwa katika zahanati hiyo.
Ni rafiki kwetu. Kwa hiyo tunapoichukua leo ni lazima tuhakikishe kwamba tunailinda. Yaani kila mtu afeel kwamba huu mche ni part ya maisha yangu. Ili ukue lazima utunzwe vizuri. Kwa hiyo tunawaomba jamani, tumeileta hii na still tutaendelea kwamba tumeleta hii 240 ni kwa sababu tuna kipindi tulichopo, kwamba sio kile kipindi rafiki kwa ukuaji. Kwa hiyo ndio maana tumeleta, lakini tunapenda kuambia kwamba tutazidi kuileta miche mingine kipindi cha msimu wa kupanda unapokuwa ni rafiki kwetu, tutaendelea kuileta.
Tumeleta katika eneo hili miche 245, ikiwa miche 150 ni ya kivuli na mbao na miche ya 25 ya matunda, miche 70 ya mbao, miche 150 ya kivuli na miche 25 ya matunda. Lakini lengo letu kwa kipindi hiki tumepanga tuwe na miche 200,000 kwa jiji letu la Tanga, na hiyo ipo kwenye vitalu vya kiserikali.
Kwa upande wao wananchi wa Mgwisha pamoja na Kisimatui wakaishukuru serikali kwa ugawaji wa miche hiyo, huku wakiahidi kuitunza ili iwalete manufaa hapo baadaye.
Tumepokea miti ya aina mbalimbali, miti ya mbao na miti ya matunda. Kwa hiyo tuwapongeze afisa mali asili ambao ametuletea miti hii, kwamba ametupa kitu kizuri na tunaahidi kwamba tutaitunza na tutailea ili zahanati yetu ipendeze.
Leo nashukuru sana kwa watu wetu wa misitu kutuletea miti hii. Tunamshukuru Mheshimiwa Dasi kwa kuja kwa kupanda miti mingi kama hivi, na tunaomba miti hii sisi kama serikali ya mtaa tutaifuatilia vizuri, hautakufa hata mmoja, itastawi, tutaimwagilia maji miti yote iliyopandwa, na pia tunaomba pia miti mingine kama ipo tuletewe, tuzidi kupanda eneo letu hili la zahanati.
Nikiripoti kutoka Tanga, Kelvin Beda, Tanga TV Online.